Binti, umesema wazi bwanako, si ndio?
Sio bwana, ni mume wangu.
Bwana huyo vipi? Hebu pokeeni maelezo huko.
We nani? Sogea basi, inakuwaje?
Bwana huyo vipi? Twende action.
Bwana huyo vipi? Hebu pokeeni maelezo huko.
We nani? Na kwa nini usije huku ukatulesha vizuri?
Wewe umeolewa kwa muda gani?
Na miaka naye 5.
Umezaa na watoto wangapi?
Hatujabahatika.
Sasa wewe usielewa nini wewe? Eh? Bwana akaja huku ili apate kutotolewa mtoto, si ndio? Upo hapo?
Unatakiwa akae sana ili aeleweshwe.
Kama ndio hivyo, mimi namwachia ni mwanenu nyumba. Siwezi kukaa ukewenza. Narudi kwetu Unguja.
Hivyo umefundwa kweli we dada? Eh? Ni mke kabisa unayejiamini, umekamilika ukakaa ndani. Mimi sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Eti unakuja kulia kwenye nyumba aliyotoka mumeo. Wallahi, yani wewe ni mtu wa kwanza unanistaajabisha.
Kwanza tunamchekea, anatakiwa acharazwe kwanza mimboko kwenye migoko yake aliyotoka huko kuja kutufuata sisi humu ndani. Mtoto wetu kaolewa pambe tu.
Sasa tunasubiri nini? Wewe utakutupa lawama.
Siondoki. Wao sio wameenda msikitini kuoana. Atapokuja kuchukua nguo zake hapa na mimi ndio ataponipa talaka yangu. Siondoki.
Wewe una kichaa, aliyekwambia ameenda msikitini nani?
Siondoki wallahi tena.
Ha? Wewe tunamchekea, hebu kalete mbogo yangu mimi kwanza kwenye godoro pale. Tuje kumcharaza naye, aondoke, utaondoka wewe. Kalete.
Sasa dada, mbakola ile huyu itamtosha? Ile mbakola ya kuwapigia watoto watukutu kama kina Azizi. Huyu anatakiwa mbakola, sio kimbakola.
Amuua.
Nasema hivi, hapa apigwi mtu.
Anapigwa.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe unatujua vizuri unatusikia.
Mwachukua mimi nakuogopeni nyinyi.
Wewe unatujua vizuri Midomo.
Wewe midomo tuna Hamna nguvu wala nini.
Nani anaongea? Unatujua vizuri unatusikia. Ah! Sio mtia meno. Sio mtia meno. Tia meno.